I don't know whether you ever asked yourself this question that why is it that police officers are normally used to guard the bank during the day, and then at night, instead of the police officers guarding the bank, the people that guard the bank are the watchmen. So between watchmen and police officers, who are supposed to guard the bank at night? Fellow Kenyans, what I want us to talk about is something that is really surprising and has really drawn my attention, and I've really looked deeper into it. Because it's like people have already started preparing themselves for the 2027 general election in campaign, and they don't really care. They're showing the middle finger to the citizens. They're saying that nyinyi wananchi, nyinyi mpige makelele tu, you continue suffering. At the end of the day, we are not your brothers or nor your sisters. We are doing what we ought to do because we know very well that we might lose or we might win. There is a citizen of Kenya here. There is a good citizen of Kenya that recorded very heavy vehicles. They're called machines. Very heavy vehicles. The V8s, I think mostly they were V8s. The V8s being transported using a railway. Most probably, those vehicles are for the politicians. That is what I want us to talk about. But before we do that, please don't forget to subscribe and also like.
Hizi zinaenda kampeni, hizi za kampeni.
Hizi za kampeni hizi bwana.
Za makampeni.
Hawa watu wanatubebanga ufala bwana.
Na zote ziko na number plate.
Hizi hawa ndio watakuja kutusumbua 2027. Na hizi magari hizi washindwe, tumewaonea mbali bure kabisa. Tunajua chenye mnapanga. Pitisheni tu, lakini tunajua venye tutawafanyia ile kitu. Sisi ndio tunasema.
And to the Bonita Media community and family, I want to appreciate you for the work that you guys did. We are still doing some little parties remaining, and this is what you did. Let me first take this opportunity to thank you, the Bonita Media community and family, for the great work that you have done. We've really done a lot. You've really done a great job. And as I told you that today was going to mark the end of our contribution towards supporting the children. And I went there. After going there, you know, we had a chit chat with the director and all that. And then I gave what you guys gave me. And then after doing all that, I also had some little time with the kids and all that. Tulichekacheka na watoto kidogo hapa na pale. And then I also sent them some money that I had because, you know, I could not buy everything. Vitu kama nyanya, kitunguu, hizo huwezi ukanunua, and some small, small things. So I sent the money, the remaining money that I had in my account, zenye mlitoa in my account, ili wakanunua nazo vitu watanunua. So you can just watch this. This is the work that you guys did. This is the work that you guys did.
Umeguza kila ofisi.
Nimeamua niguze kila ofisi.
Kila ofisi. Naona wewe ni baba. Unajua kila ofisi unataka kuguza.
Kila ofisi lazima uguze.
Thank you so much. Enough.
Is enough.
Tunashukuru Mungu. Hiyo bundle moja hiyo inabadilisha everything. Hiyo Pampers hiyo inabadilisha.
By the way, inasaidia kabisa.
Unajua sasa mimi shida ni moja. Mimi nimeenda supermarket, sijui nichukue Pampers gani.
Ah, ni sawa tu, hapa tuko na hizi zote. Tuko na hii, tuko na ule mdogo, hii ni Ya ule mtoto mdogo.
Hii ni mtoto mdogo. Huyo, hiyo ni.
Bas, hii ndio ilikuwa inatuletea shida. Sasa hii
Tunahitaji sana.
Tuko na size ile iko katikati na tuko na ile ya large.
So what, but wote wanatumia like
Wote kuna medium na kuna large.
At least sasa najua sana next time nikitafuta nakuja na hiyo. Naangalia size zote.
Na nakwambia hata kanakula pamba unapeana hii hata imalizi siku kadhaa.
Hiyo siku kidogo imeenda tena.
Eh, imagine. Lakini tunashukuru hiyo itasukuma.
The main thing at least kama kuna kitu inaweza sawa.
Yeah, really thank God.
Acha niteketeke na ni mingi, kila mtu anapata, sawa sawa. Haya. Chukua tu, chukua. Shika. Shika. Good. Mzae kwa wapi? Oh, mzae. Kila mtu atapata. Kila mtu atapata, sawa? Hakuna mwenye atakosa. Na kama utakosa unaniambia umekosa na nakupea, sawa sawa? Shika. Nikishakupea unakaa chini. Sawa? Ambia huyu achukue. Now, that one said and done, fellow Kenyans, there is a little bit of it that's remaining, that is kupaka rangi. They told me that there are people wanataka kuja kufanya kusurvey, I don't know, survey or something like that, kuangalia jinsi ambavyo wanaishi na watoto. So they were requesting maybe if we can help them kupata rangi ili angalau wapake that place, it will be very, very good. So I'm just requesting you guys that let us continue standing with them. Your 50 bob, your 100 shilling, just use the number on the screen. And this one specifically, hii inaenda kununua rangi na kulipa watu wa kupaka rangi. So ukituma wewe jua kwamba bado inaenda tu pale the same same children's home that we were in, but now hii inaenda kupaka rangi, kununua, tununue rangi, and then tukishanunua rangi tutatoa watu wa kupaka rangi wapake rangi so that that place ikue smart, ikue mzuri and conducive for the children to live in. Let's get back to our discussion, and I would like us to listen, or I would like us to watch this clip of these vehicles, and then we embark on our discussion. I want to ask you a question, and let us just be genuine. You can't tell me that these vehicles are being owned by the opposition, right? You know, we've been in this country for a very long time, and we always see the way our politicians behave. So this is the thing. There is no single politician, hakuna mwanasiasa yeyote ambaye anakimbiaga na Vitz. Kama kuna mwanasiasa ambaye anakimbia, unaona hizi gari ndogo ndogo zenye tunakimbia nazo. Kama kuna mwanasiasa ambaye anakimbia na hizi gari ndogo ndogo zenye tunakimbia nazo, tell me at the comment section ya kwamba Boni, kuna mwanasiasa ambaye anakimbia na Mark X. Boni, kuna mwanasiasa mwingine ambaye anakimbia na Vitz. Kuna mwanasiasa mwingine ambaye anakimbia na Noah. Tell me at the comment section. No, let us just be genuine. Na uniambie hata awe yule mwanasiasa ambaye anasemaga kwamba he or she is not corrupt. You'll find out that the vehicle, the kind of vehicle that this person is moving around with ni V8, Lexus, Hizo. Unaona? Those are, huwezi pata the Benz, huwezi pata mwanasiasa ambaye anakimbia na Crown, huwezi pata mwanasiasa ambaye anakimbia na Mark X. Wapi? Niambie tu Boni, kuna mwanasiasa mimi najua, alafu uniambie jina yake kwenye sehemu ya maoni. Kwamba there is a politician somewhere that I know who moves around with a Vitz, either Vitz or Fit, hizi utu tugari tudogo, ama Premio, ama Mark X, ama Toyota Crown. No, kama iko niambie tu Boni iko. In other words, I'm trying to say that you see these vehicles zenye zimepita hapa, these vehicles ni za wanasiasa. Wakati ambapo wananchi wanazidi kuumia, you can't tell me that simply because sasa fuel imepungua, so hizi gari zimewekwa kwa reli, zipelekwe Mombasa kwa port, ziwekwe mafuta, alafu ziregeshwe. Uongo, hiyo ni uongo. Uongo kabisa. Hiyo ni uongo ya hali ya juu. And you see, wanasema kwamba wanataka kutengeneza hiyo reli SGR kutoka sijui Naivasha mpaka Kisumu, ikienda mpaka Malaba. That is no problem. It is not a problem. That is not a problem. That is not a very big problem. My worry is, Kenyans were supposed to wake up. Kwa sababu kama hatutakabiliana na hao watu mpaka mwisho, kama hatutakabiliana na hao watu mpaka mwisho, basi tutakuwa na shida kubwa. Hii inakuonesha kwamba hawa wanasiasa ni watu ambao yani they, I don't know. I don't imagine mtu anafanya hivyo na bado atakuja kufa tu. Somebody is doing this na bado atakuja tu kukufa. It's very shameful. But it's a shame. Let me just say this. It's a shame that politicians really don't care about the well-being of the people that they're leading, but instead wananunua magari, wanakuja na magari mapya mapya, wanataka kukimbia nazo kuanza kusumbana nao wananchi. Wataanza kusumbana nao wananchi tu. Ushaelewa? That is what they do. Actually, that is what politicians do. That is the best thing that they can do. Kusumbua wananchi hapa na pale na hayo magari. Utaanza kusikia, oh, surely hii pesa ambayo watu wanatoaga wanatoa wapi? Because utapata kwamba mwanasiasa amejenga kinyumba, amejenga nyumba kubwa sana kuliko ile pesa yenye analipwa. Utapata kwamba mwanasiasa anakimbia, ako na msafara. Okay, let's assume that huo wanapewa msafara. Kwani wanasiasa wanapewa msafara watu wangapi? How, okay, escort ya MP inakuwaga watu wangapi? Inakuwaga gari ngapi? Are they four? Let's give it five. Hizo zingine? Msafara ya senator ni watu wangapi? Rais naye hatuwezi tukasema. Hatuwezi tukasema ya rais. Rais, deputy wake, those we can't say. Because umejua ni wale watu pia ambao ni wa extravaganza. So, but the truth of the matter is, there are some of the things that are really heartbreaking. These ones are really heartbreaking. If we can't do anything right now, a lot is going to happen and we are going to experience such kind of things. Let me know what you think in the comment section. And do you know the reason as why these politicians cannot be bothered by anybody? Not even the EACC. As long as you are saying two term, as long as wewe uko kwa ile kikundi ama ile bracket ya two term. We saw what happened with the governor of Samburu. What happened the other day? He ran out, alitoka mbio, alitoka kwa Senate, he went out of the Senate and walked out majestically. Simply because he's saying two term. So right now, for you to be safe as a politician, you have to say two term. Ukisema tu one term hivi, kwisha wewe. Lazima useme two term for you to be protected. Na ukishasema hivyo, you will be protected forever. Which is a very wrong thing.